Top Level Tz, mimi ni Steven Ngovi. Kama unavyoniona leo niko ofisini kwa Nabii Tito. Tunayo mengi sana ya kuzungumza naye kwa sababu hapa katikati kumetokea vitu vingi sana, labda tukaona ni vyema kabisa kuja kwa mtumishi wa Mungu kuweza kutufafanulia vitu vinavyoendelea katika nchi yetu na mambo mengine. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Kwanza tunashukuru kwa kupata nafasi hii kuja kuongea na leo siku hii ya leo na wewe.
Ndio, amina, amina.
Wewe unaonekana mtumishi ambaye una nguvu kubwa sana kwa sasa hivi, power kubwa sana na unaonekana mtumishi ambaye hauna zile kusema labda sehemu unafanyia ibada, lakini unaonekana unaishi vizuri, unapendeza, unanenepa, vipi? Hii inatokana ni kwa nini? Kuna kazi nyingine ambayo unaifanya tofauti na utumishi wa Mungu ama vipi? Unaweza ukatuweka sawa hapa?
Mimi napendeza kwa sababu mimi nimefuata agizo moja la Mungu kwamba asiyefanya kazi asile. Kwa hiyo mimi nafanya kazi ili nile tu. Mimi siwazi magari, siwazi nyumba. Kwa hiyo nisipendeze bwana.
Kwa hiyo kazi ambayo unaifanya ambayo inakupatia chakula ni hii ya utumishi, hamna nyingine.
Hii ya utumishi. Hiyo utumishi. Kwa sababu nimesema mtumishi mhubiri atakula kwenye mahubiri yake. Mimi naongea na watu, wanalipa supporter, na supporter wananipa na riziki nayo. Ndio maana watu wanaona mimi nachana na kuwa napendeza. Kumbe mimi ndugu yangu siwazi utajiri, siwazi kujenga, siwazi nini. Mimi namtumikia Mungu tu, mimi nawaza chakula tu. Nipata chakula tu basi katika maisha yangu. Nia kubwa wanachukulia kama serikali ni taasisi ya shetani. Kwa hiyo serikalini ni sehemu ya upigaji. Kumbe serikalini ni sehemu ya kuwatumikia watu, ni mpango wa Mungu kuwatumikia raia, ili raia waishi vizuri na mali zao, wastawi, waishi wakimtukuza Mungu. Ndio nguvu ya serikali, kwa sababu Mungu ndio ameweka makao serikalini. Lakini watu wachukulia kama serikali ni sehemu ya upigaji. Na yote inakuja kwa sababu ya nini? Watu watumishi wa Mungu wanaogopa hata kuzungumzia siasa, kuzungumzia serikali, wanaogopa. Yaani serikali inafanya vizuri lakini mtumishi wa Mungu ananyamaza tu. Watumishi wa Mungu hawakemei dhambi. Kwa hiyo wanajisahau watu wa serikalini, wanaanza kufanya vitu vya ajabu ajabu. Haya mambo ya ufisadi yameandikwa kwenye Biblia, na Biblia imekemea sana, imekemea rushwa, imekemea dhuluma. Kwa hiyo haya mambo rais anaofanya kuwatumbua ni mpango wa Mungu. Kutumbuliwa ni zaliti kabisa, ni kitu cha maana watu kuwatumbua, kwa sababu Mungu, na kitu nimechokiona kikubwa, shetani anataka kufanya wapinzani wapate kitu cha kuongea kwamba nani bwana, unaona kama wakati walipata nani ufisadi nini. Sasa leo hii tunataka tufunge midomo, wajue kabisa kwamba kusanyiko la Chama cha Mapinduzi ni kusanyiko la watakatifu. Kwa hiyo tunatenda haki, ndio maana tunaamua tukikuona ueleweki unatumbuliwa tu haraka haraka. Kwa hiyo hii kutumbua haitakoma. Huu ndio mpango wa Mungu. Zamani mtu mbaya akifanya mabaya, hata sehemu anaadhibiwa vibaya kabisa. Yaani akifanya vibaya serikalini anaadhibiwa vibaya kabisa. Kwa hiyo hii mambo ya kuwatumbua ni mpango wa Mungu kabisa, na rais, Mungu akubariki, uendelee na kazi yako. Mtu atendi mema toa. Ili kwamba shetani asipate cha kuzungumza. Na hata vile vile kuna watu wengine ambao wanataka kukosoa, wakosi la kukosoa. Kwa hiyo hawa watu ambao tukiwa ukicheka cheka nao, si usema huyu alikuwa mwanafunzi wangu nimchunie, unaleta shida. Lakini ulichokifanya hichi rais, mimi nampongeza sana rais.
Ya, unaonekana mtumishi ambaye mara nyingi sana unaonekana ukisapoti serikali ya CCM, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunakuona mara nyingi umekuwa umevaa shati ambalo linaashiria bendera ya CCM na msalaba umeandikwa hapa kazi tu na bendera ya taifa. Hii kwako inasababishwa na nini? Watu wanakuona kama ni mtu ambaye unatumiwa labda na viongozi wa serikali wakubwa ambao wapo katika Chama cha Mapinduzi. Wewe kwa upande wako hii utaizungumziaje?
Mimi Mungu ndo kanituma. Mungu anipa maono kwamba Chama cha Mapinduzi ni kusanyiko la watakatifu na Chama cha Mapinduzi ni mti wa uzima. Na mimi hapa hata ukiangalia hapa CCM, manake CCM ni chama cha Mungu. Hii ni M. Ni M. Kwa hiyo kibinadamu utasema Chama cha Mapinduzi. Ndio maana ukifuatilia kwamba Chama cha Mapinduzi matukufu. Kwa hiyo Mungu anahusika katika hiki chama. Kwa hiyo mimi hapa na Mungu kaniteua mimi mtumishi wa Mungu kufuatilia. Kuna maandiko mengi yanayothibitisha kwamba CCM ni kusanyiko la watakatifu. Ndio maana hata ukisoma hata Zaburi inakwambia kabisa kwamba mimi napenda tusome. Ujue Zaburi inanipa neema sana nikisomaga. Zaburi 23 mstari wa pili inasema kwamba katika malisho ya majani mabichi unilaza. Kwa hiyo katika malisho ya majani mabichi unilaza.
Kwa hiyo majani mabichi, majani ni CCM. Kwa hiyo CCM ni chakula, CCM ni usingizi. Kwa hiyo sasa ni kusanyiko la watu wema. Na ukisoma Biblia, rangi ya kijani ndo uzima. Binadamu yoyote, hakuna mtu anaweza kuikwepa kijani. Kwa hiyo CCM hamna mtu anaweza kuikwepa, kwa sababu huwezi kula ugali mpaka mche uanze na kijani. Uanze na kijani ndio upatikane muhindi ule. Huwezi kula maharage, huwezi kula nyama mpaka ng'ombe yale majani. Kwa hiyo CCM ni siri, ni siri na ni tunu ya Mungu. Watu hawajui. Kwa hiyo watu wengine wanachukulia kama chama cha kibinadamu. Sio cha kibinadamu kile bwana. Ndio maana nabii nipo hapa. Sio mtu alioniambia fanya hivi, hapana. Ni Roho wa Mungu mwenyewe amesema na mimi.
Lakini Nabii Tito, mara nyingi tunaona watumishi wa Mungu huwa wanapofanya ibada zao wanasema tokeni mbele tuwapake mafuta, kanyageni maji, kanyageni mafuta. Wewe unaonekana nabii wa tofauti sana. Hatukuoni ukiwa na vitu kama hivi ukivisema na watu hawajui ni sehemu gani unafanyaga ibada zako, yani kanisa ambako wapo watumishi wako. Hii unaweza ukatuwekaje sawa watu waweze kuelewa wewe ni mtu wa staili gani au nabii wa staili gani?
Mimi naweza kusema hivyo kwa sababu watu wengi wanaongelea habari ya mafuta ni kutokana na binadamu nao hawaeleweki sasa. Binadamu nao ukizungumza vitu vya maana kawaida kawaida mpaka ufanye vitu vya ajabu ajabu hivyo. Mafuta, ufanye maji ndio nakuelewa. Yaani hawataki uzungumze, yani ukisema uzungumze injili ya kukemea dhambi ni uoni. Kwa hiyo na watumishi wengi wanatafuta sadaka. Anajua akiongea vitu vizito vizito watu watakosekana, sadaka itakosekana. Kwa hiyo lazima alembelembe. Kwa hiyo sasa mimi kama nabii naambia jamani, waache kulemba. Waache kulemba, tujitahidi tuhubiri watu waache dhambi. Hii mambo ya kuhubiri kwamba sijui njoo paka mafuta, apake mafuta yeye changudoa. Anapaka mafuta anaenda na changudoa. Anapaka mafuta anaendelea na umbea. Anapaka mafuta anaendelea na chuki, anaendelea na wizi. Kwa hiyo sasa tukemee dhambi, alafu baada ya mwisho wa siku tuwapake hata mafuta ukashajua dhambi ni nini. Hilo ndio maana hili jambo linasababisha hata watu wanachukulia, hata watu wa serikali wanachukulia kwamba dhambi ni kitu cha kawaida, wanafanya fanya tu, mtu anatia saini mabilioni ya hela, mahela mengi, yote yanajulikana kwa sababu watumishi wa Mungu wamejiweka pembeni kukemea dhambi. Kwa hiyo hilo ndio limejaa. Na ushauri wangu mkubwa leo, naona kabisa mkuu wa nchi anajitahidi kuwajengea magereza, askari magereza nyumba, kuwajengea wanajeshi nyumba, kuwajengea nani askari polisi nyumba. Ni jambo jema sana na mimi nafurahia. Lakini kwa ushauri wangu mwingine, naomba aongeze wanawake wanajeshi, wanawake mapolisi, wanawake magereza waongezeke, ili kwamba askari magereza wapate hata kuoana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu Biblia inasema kwamba atamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo askari magereza akioa magereza mwenzie, mambo yanaenda. Tena inabidi aongezwe wawe wengi, inaweza akawa hata wawili watatu. Kwa hiyo au mwanajeshi akawa yeye ana nyota moja na mama ana nyota moja. Kwa hiyo mambo yanaenda sawa, wanakuwa wamefanana. Kwa hiyo ajitahidi bwana rais hilo bwana, ongeza bwana, ongeza, ongeza bwana, ili jamaa wapate kuishi vizuri.
Wanawake wengi.
Wanawake wengi katika jeshi ili kwamba mambo yaende.
Je, huko mitaani vipi?
Huku mitaani si wapo tu. Sasa huku mtaani wa kazi gani? Wapo tu. Sasa hawa hawatakiwi kuchangamana. Unajua wanajeshi ni malaika. Ni malaika wa Mungu. Sasa natakiwa wale wao na kusanyiko lao na watende. Unajua watu hawajui. Yaani Wizara ya Mambo ya Ndani imemiliki malaika. Lakini ndio maana polisi wote akifanya ujinga ujinga, akawa mambo ya kijinga jinga, hana maisha marefu. Yatamkumba tu. Kwa hiyo mimi nalilia sana kwamba wajitahidi kwa hali na mali kwamba kujua kabisa wenyewe ni watumishi wa Mungu thabiti, na kodi wanaokula ni halali wale, na vile vile waache tamaa. Wewe unakuwa wewe polisi, trafiki, unatafuta, wewe una uwezo wa kutembea Tanzania nzima ukivaa gwanda lako tu. Unanunua gari la nini? Bado uchukue wewe unakula vizuri, unakula nyama za kuku na nini, unalia maisha magumu, unanunua gari, unakopa gari ya kazi gani? Una uwezo kusafiri sehemu yoyote. Yaani sehemu yote Tanzania akipiga mkono anakwenda. Lakini anataka anunue gari ajitie mahasara nini, kwanza kununua mafuta. Kwa hiyo mimi nawasihi bwana, fanya kazi kwa bidii, utapata cheo na gari utapata la serikali, utakuwa unaweka mafuta ya serikali na dereva utapata wa serikali. Fanyeni kazi kwa bidii, fanyeni kazi tu watumishi wa Mungu.
Kingine cha kumalizia mtumishi. Asante sana. Sasa mfuatilia Top Level TZ, ilikuwa ni interview fupi na mtumishi wa Mungu Nabii Tito. Ni nabii ambaye kila siku anakuja na vitu vipya kwa sababu ya vitu vyake huwa anavyoviwekaga kwenye mitandao ya kijamii na watu huwa wanamfuatilia kwa ukaribu sana. Mimi ni Steven Ngovi, Ngovi Zidon. Asante sana. Endelea kufuatilia Top Level TZ. Love you.